Tuna furaha kama wakazi, kama viongozi wa Chesikaki kuona kwamba hii njia ambayo imekuwa changamoto kwa muda mrefu unaenda kurekebishwa ili ipanue biashara hata usalama, kwa sababu tujuavyo kama serikali visa vingi vya utovu wa nidhamu vimefanyika kwa sababu ya njia ambayo haipitiki, na natumai baada ya hii njia kurekebishwa hata usafiri utakuwa mwepesi, usalama utaboreka zaidi. Na naomba wakazi wa Chesikaki haswa wakati contractor atakuwa kwa kazi, tumpe nafasi mwafaka aifanye kazi hiyo kwa utaratibu ambayo inapaswa aifanyie. Jambo lingine ni kwamba kuna wale ambao mashamba yao yataguzwa kwa sababu ni maendeleo, na kama wakazi hatuchagui maendeleo, maendeleo ni yetu wote, na si vyema sana uchague maendeleo, kwa sababu kuna wakati mwingine tulikuwa nakubali posta stima, tunakubali maji, lakini wakati tunaingia kwa njia tunaweka upingamizi. So nawasihi wale wakazi waja tukumbatia miradi ambayo inaletwa na serikali yetu zote mbili, serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa.
Unaona haya mawe yanahitaji machine strong, so make sure at least ukikuja na machine ikuwe very strong, ikate hiyo mawe, because there was a time kuna contractor alikuja, mashine yake ilikuwa mbaya, so wakati alijaribu kutoa haya mawe alishindwa na akaruka akaenda mbele.
Huyo contractor kwanza alijiiba tu akaingia namna hii na kulima haraka. Wakati mimi nafika naambiwa ndio hiyo ameenda, akaweka mara mpaka chini na kujiendea huku yote akawacha. So wana contractor ambao amekuja siku ya leo kuwa maaminifu na fanya kazi mzuri. Ile matope yote machafu yenye ilitendeka na huyo contractor mwingine, mimi nilibeba yote. Hii watu wamesema maneno mengi. Hata kadhania mimi nimeungana na yeye kukula pesa na huyo akaenda. Nimebeba yote kwa mgongo na sikuonja hata shilingi moja. So tumepata contractor ambaye tunajua atafanya kazi mzuri. Vile watu wamesema, hata mimi sitaki nirudie. Njia wameongoja kwa muda mrefu. Sasa wanataka ile njia ukikaa tu namna hii wanaenda shwe bila wasiwasi. Tangu huko mwisho mpaka mwisho. Maneno ya maji ndio inaharibu barabara hii. Tusipochunga maji mzuri ambayo inatoka mlimani huku, hii mara mtaweka hapa itabebwa hata kesho yake.
Na itaenda.
So haitakuwa na vizuri. Wacha tuhakikishe kwamba tunakata mtaro, maji ipite vizuri, hii barabara yenyewe iwe rahisi kuja juu na tusindilie vile inatakana. Hii njia itadumu, si ndio? Na hatutaki tena turudie mara ya tatu. Turudie baada ya miaka 3 itakuwa sawa, lakini sio saa hizi. Otherwise vile umelia, kama kuna kazi kidogo, mimi najua kazi nyingi ni ya mashine. Lakini kama kuna kidogo, tafuta nayo hao vijana wangu waonje kitu kidogo, si ndio?
Yes.
Ya mkono.
Eh.
Ni hakikisho mheshimiwa na wenyeji tutafanya kazi mzuri, na nimeona wengi wanasema wanataka hii barabara ikuwe safi kabisa. Instructions zote ziko kwa biki vile mheshimiwa amewambia, na naona mwenzangu ako na idea. Sometimes ukifanya grading, ukifanya formation, barabara ikiinuka, then unakata drains ndio maji inaweza kwa. Alafu sasa barabara kama hiyo ukishafanya grading, unaleta roller inagonga, alafu unaleta maram. Ukishaweka gravel tena unafanya compaction, sawa? Lakini nia yake ni kazi mzuri ifanyike. Mheshimiwa, na kuhakikishia tutafanya kazi mzuri. Hata mashini inakuja, imekuwa na shida kwa barabara, ndio kwa maana nilikimbia nikachelewa kidogo. Culverts zitakuwa zimewekwa kwa bill of quantities, yani ni instructions vile nitakana tufanye. Vijana ambao wako huku, usually ukipata kazi mahali unaangalia wenyeji wenye wako karibu na hiyo barabara, si ndio? That is the essence of devolution, ugatuzi. Mara pia tutashauriana na nyinyi. Unajua saa zingine hata kama mtu amesoma sana, ukienda mahali zungumza na wenyeji.
Sasa tunaomba tu contractor, hii mchanga ukileta uweka kwa karibu karibu, mchanga ende, nini barabara eresi juu kando, maji ipite huku pia maji ipite, barabara yetu idumu, si ni ukweli? Hiyo tu ndio tunaomba, na tunaomba kwamba sisi pia wakazi tusikuwe tena waizi wa mchanga, si ni ukweli?
Hii barabara inabidi ikompaktiwe mzuri, yaani material ikompaktiwe ndio poza mvua ikinyesha isibebe hizo mchanga ya barabara.